Katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, tunayo heshima kubwa kukushukuru wewe na kulitukuza jina lako e Bwana kwa ajili ya jioni njema hii ambayo umetupa, jioni ya kipekee tunapoanza semina yetu ya siku hii tano na semina inayoambatana na mfungo. Mungu, tunaomba ukasikie maombi ya kila mmoja wetu e Bwana aliyoamua kuacha chakula na kujitesa, mfalme wa falme, kuutafuta uso wako e Bwana, ili kupata kutoka kwako njia iliyonyoka kwa ajili ya maisha yetu kama vijana, njia iliyonyoka kwa ajili ya maisha yetu kama watumishi. Tunaomba e Bwana, neno lako likapate nafasi ya kipekee. Hii mbegu ambayo Bwana unaiachia jioni ya leo, tunaomba Roho Mtakatifu ukaimwagilie maji, ikamee e Bwana mabwana, na kuleta matokeo yale ambayo Mungu uliyakusudia kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Nasema Bwana asifiwe. Amen. Basi tunaanza semina yetu jioni ya leo, semina yenye kichwa chenye maneno yanayosema zitambue na kuzifurahia baraka za rohoni katika Kristo. Zitambue na kuzifurahia baraka za rohoni katika Yesu Kristo. Zitambue na kuzifurahia baraka za rohoni katika Yesu Kristo. Na maandiko tunayoyasimamia yanatoka kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ile ya kwanza na mstari ule wa 3 mpaka wa 14. Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 3 mpaka wa 14. Biblia inasema namna hii. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 14. Zitambue na kuzifurahia baraka za rohoni katika Yesu Kristo. Biblia inasema namna hii: Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu. Atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote, mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi Aliye mtakatifu, naye ndiye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Bwana asifiwe sana. Kama ambavyo nimekuambia kwamba kichwa cha somo kinasema zitambue na kuzifurahia baraka za rohoni katika Kristo Yesu. Unaweza ukaona katika kichwa chetu kuna neno linasema zitambue, lakini kuna neno linasema zifurahie, kuna neno linasema baraka, kuna neno linasema rohoni na linasema katika Yesu Kristo. Zitambue na kuzifurahia. Huwezi ukafurahia baraka kama hujazitambua. Ili uweze kuwa na furaha ya baraka, lazima uzitambue hizo baraka, ujue kwamba umebarikiwa. Usipotambua, huwezi kuwa na furaha hata kama hizo baraka unazo zimekuzunguka. Huwezi kuwa na furaha. Huwezi kuwa na furaha. Kitakachokupa furaha ni kutambua, ni kutambua. Lakini baraka zenyewe ambazo tunazizungumzia katika semina hii ya siku 5 ni baraka za rohoni, sio baraka za mwilini. Ni baraka za rohoni. Na hizo baraka za rohoni haziko mwilini, ziko katika ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana. Lakini ukiacha tu kwamba ziko katika ulimwengu wa roho, Biblia inasema ndani yake Kristo Yesu, ziko ndani yake Kristo Yesu. Nje ya Kristo Yesu huwezi kukuta hizo baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho. Nje ya Yesu Kristo huwezi kuzikuta. Kwa hiyo hizo baraka ni za rohoni, ziko katika ulimwengu wa roho, lakini zimewekwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu anachotaka, anataka kwanza tuzitambue hizo baraka. Alafu tukizitambua automatically furaha itakuja. Furaha itakuja. Sasa Wakristo wengi sana wamekuwa wakizitafuta na kuzitambua na kuzifurahia baraka za mwilini. Si vibaya, sio vibaya. Lakini si kitu ambacho Mungu anakisisitiza sana, japo anakitambua kwamba anapotubariki rohoni na atatubariki mwilini. Lakini anachotaka kwanza tuweke msisitizo katika hali ya rohoni, baraka zile za rohoni. Lakini Wakristo wengi sana tunatafuta kuzitambua na kuzifurahia baraka za mwilini ambazo hazina umilele. Kwa hiyo mtu atafurahia kuwa na gari, mtu atafurahia kuwa na nyumba, mtu atafurahia kuwa na pesa. Nasema si vibaya, si vibaya. Lakini utakuwa na furaha zaidi kama utatambua baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho. Na ndicho kitu ambacho Mungu anataka uelewe. Kwa jinsi ile ile unavyofurahia baraka za mwilini kwa sababu unazitambua, Mungu anataka ufurahie baraka za rohoni kwa sababu utakuwa unazitambua. Kama uzitambui, huwezi kuzifurahia. Na hata leo nikiuliza hapa, wangapi unazifahamu baraka za rohoni Mungu alizowabariki katika Kristo Yesu? Ni wachache sana watakaoniambia, wachache sana, kwa sababu hakuna anayejishughulisha kuzitambua hizo baraka. Lakini tukiuliza hapa, wangapi wanazitambua baraka za mwilini? Kila mtu atasema Bwana amenibariki, amenipa sijui nguo, Bwana amenibariki, amenipa afya njema, Bwana amenibariki sijui amenipa gari, Bwana amenibariki, amenipa sijui nini, nimefaulu. Anaweza akataja hizo baraka za mwilini, atazitaja nyingi tu. Lakini muulize baraka za rohoni Mungu alizokubariki, baraka za rohoni alizokubariki katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu ni zipi? Mtu hawezi kutajia hata moja. Na ndio maana Mungu ametupa semina hii ya siku 5 ili uweze kuzitambua hizo baraka, na unapozitambua zitakupa furaha, Zitakupa neema, zitakupa hali ya kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu na kukaa katika ule utele wa baraka zake katika ulimwengu wa roho. Kama vile ambavyo watu wanafurahia baraka za mwilini, wanajigamba, wanasikia uzuri, ndivyo hivyo hivyo tukizitambua baraka za rohoni tutakuwa katika hali hiyo. Na tukimaliza siku 5 hapa, siku ya Ijumaa tukimaliza, utashangaa unavyokwenda mbele za Bwana na kujiona wewe kama mtu uliyebarikiwa katika ulimwengu wa roho. Hutakuwa vile ulivyo tena. Na anasema kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya 4, Wakorinto wa pili sura ile ya 4 na mstari ule wa 16 mpaka wa 18. Nisikilize kwa makini. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 18. Biblia inasema namna hii: kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Angalia mstari unaofuata, mstari wa 18. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Bwana asifiwe sana. Napenda mstari wa mwisho. Kwanza anaeleza pale mbele, anasema kwamba hatulegei, japo utu wetu wa nje unachakaa. Utu wetu wa nje unachakaa. Ulikuwa mtoto, umekuwa msichana, utakuja utakuwa mama, utakuwa bibi. Utu wetu wa nje unafanya nini? Unachakaa. Hata bibi, jamani, bibi alikuwa kama wewe. Usije ukamcheka bibi kwamba leo sijui ngozi imekutana, alikuwa kama wewe, lakini utu wake wa nje unafanya nini? Unachakaa. Lakini yule bibi yule unayemuona, ukimwangalia kwa rohoni, anaweza akawa kama mtoto wa darasa la 7 kwa rohoni, huku utu wake wa ndani unafanywa upya siku hadi siku. Japo utu wa nje unafanya nini? Unachakaa, lakini ndani utu unafanywa upya. Ndivyo anavyoeleza. Alafu anasema tusiviangalie vitu vinavyoonekana, kwa sababu hivyo ni vya muda tu. Gari unaloliona ni la muda tu. Mwili huu tunaouona huu ni wa muda tu. Nyumba hizi tulizo nazo ni za muda tu. Kwa hiyo anachoeleza hapa ni kwamba anasema tusiviangalie vinavyoonekana kwa sababu ni vya muda. Maana yake tusiweke msingi wetu kwenye vitu vya muda. Ni vitu ambavyo ni vizuri tunavyo, vinatusaidia, lakini anasema tusiweke msingi wetu hapo, kwa sababu hivyo ni vitu vya muda. Tunaviona lakini vya muda, havidumu. Lakini anasema vitu visivyoonekana hivyo vinadumu hata milele. Hapo ndipo anataka anasema tuviangalie vile visivyoonekana. Na ndio maana Mungu ametupa hili somo, anasema tuzitambue baraka za rohoni ambazo hazionekani kwa macho. Hazionekani kwa macho. Na kwa sababu hiyo zadumu hata milele. Zadumu hata milele. Baraka za mwili zinaonekana kwa macho, lakini hazidumu milele. Ni za kitambo tu. Lakini baraka za rohoni hazionekani kwa macho ya mwilini, zinaonekana kwa macho ya rohoni, katika ulimwengu wa roho, na zenyewe zinadumu milele. Sasa ni swala la wewe kuchagua. Umeona, unaweka msisitizo wako wapi? Kwenye baraka za mwilini au kwenye baraka za rohoni? Unajua kila mtu anataka vile vitu vinavyoonekana. Unawezaje kumwambia mtu kwamba una gari alafu alionekane? Tunaambia wewe ni kichani. Ukisema una gari tunataka tulione. Ukisema una nyumba tunataka tuione. Lakini sivyo baraka za rohoni. Sivyo baraka za rohoni. Ukimwambia mtu umeokoka ni baraka ya rohoni, umezaliwa mara ya pili, haoni kwa macho, haoni. Lakini tunatambua kwa jinsi ya rohoni. Huko tunakokwenda nitakuonyesha. Tunatambua kwa jinsi ya rohoni na tunafurahia kwamba Mungu amenizaa mara ya pili.
Mungu amenichagua katika Kristo. Ni baraka iliyoje! Ni baraka iliyoje! Lakini si kila mtu anaweza kufurahia hilo kwa sababu hajui. Wako watu waliookoka, hawafurahii baraka za rohoni. Sio kwa sababu hawataki kufurahia, kwa sababu hawazijui. Kwa sababu hawazijui. Kwa hiyo Mungu ametupa fursa ya kutembea katika neno lake ili macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tuweze kutambua na kuzifurahia baraka hizo za rohoni. Sasa tunapozungumza baraka, kwa lugha nyingine tunazungumzia mafanikio. Unapozungumza baraka, unazungumza mafanikio, unazungumza kufanikiwa, unazungumza kustawi, unazungumza kuwa na matokeo bora. Nimebarikiwa sana Bwana kwenye familia yangu. Maana yake nina matokeo bora kwenye familia yangu, nina ustawi. Kwa hiyo anapozungumzia baraka za rohoni, anazungumzia ustawi wako wa rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Anazungumzia matokeo bora katika roho yako ndani ya Kristo Yesu katika ulimwengu wa roho. Anazungumzia kufanikiwa kwako. Ndio maana anamwambia, anasema pale kwenye kile kitabu cha Joshua, sura ya kwanza na mstari ule wa 8, wa 7 mpaka wa 8. Joshua sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 8 anasema, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo. Upate kufanikiwa sana, upate kuwa na matokeo bora, upate kustawi kila unapokwenda. Alafu anamwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Haya ni maneno Mungu anamwambia Joshua. Lakini ukiangalia waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana sura hiyo ya kwanza ni sura moja tu na ule mstari wa kwanza kuendelea pale. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza kuendelea, anasema, mzee mkato kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Angalia, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Angalia lile neno kama. Maana yake kufanikiwa katika mambo yote pamoja na kuwa na afya yako kunategemea mafanikio nini? Ya roho yako. Maana yake anamwambia hivi, jinsi roho yako ilivyofanikiwa au itakavyofanikiwa ndivyo itaamua kufanikiwa kwako kwa jinsi ya mwilini na kuwa na afya yako. Kwa hiyo kufanikiwa kwako rohoni kuna mchango mkubwa sana wa kuamua afya yako itakavyokuwa. Maana yake kama hujafanikiwa rohoni, kuna uwezekano mkubwa sana wa afya yako ya mwilini na yenyewe ikawa mgogoro, na kufanikiwa kwako kwa jinsi ya mwili kukawa mgogoro. Anamwambia mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama Roho yako ifanikiwavyo. Kama roho yako ibarikiwavyo, kama roho yako inavyokuwa na matokeo bora. Kwa hiyo matokeo bora ya rohoni yataamua matokeo bora ya mwilini. Bwana asifiwe sana. Kwa maana iko hatari sana, iko hatari sana kufanikiwa mwilini wakati roho yako haijafanikiwa. Na ndio maana unajua kufanikiwa mwilini, shetani anaweza akakufanikisha pia, akakufanikisha mwilini, lakini shetani hana uwezo wa kumfanikisha mtu rohoni, hana. Ndio maana alimwambia Yesu, nisujudie mimi, nitakupa miliki yote hii unayoiona, nitakupa ulimwengu wote ndani ya dakika moja nitakupa. Shetani ana uwezo wa kukupa magari, wa kukupa pesa, wa kukupa nyumba ndani ya dakika chache kama utamsujudia. Anakupa kwa jinsi ya mwilini, lakini hana uwezo wa kukubariki kwa baraka za rohoni. Baraka za rohoni zimefungwa ndani ya Kristo. Ndio maana anasema Paulo anasema kwamba anamshukuru Mungu Baba aliyetubariki kwa baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu, sio ndani ya mtu awaye yote. Ndio maana shetani hawezi kumbariki mtu kwa baraka za rohoni, kwa sababu baraka za rohoni zimefungamanishwa na Kristo Yesu. Ndio maana atakupa za mwilini, alafu atakuua, utakwenda jehanamu. Ndio maana Yesu alikataa, akamwambia nenda zako, kwa sababu imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako yeye peke yake. Msujudie yeye peke yake. Siwezi kukusujudia wewe, maana huna uwezo wa kunibariki kwa baraka za rohoni. Huna huo uwezo, nao Mungu peke yake. Na Mungu anapokubariki kwa baraka za rohoni, maana yake anakupa uwezo wa kutawala baraka za mwilini. Lakini ukikosa baraka za rohoni, uwezo wako wa kutawala baraka za mwilini unakuwa ni mdogo sana. Na ndio maana kama hujawahi kuona, mimi nimeona watu ambao walifanikiwa kwa jinsi ya mwili, vijana wadogo, lakini zile pesa wengine walipata kule mererani za madini na nini, lakini zile pesa ziliwaangamiza, ziliwatoa uhai, ziliwatoa uhai. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa na baraka za rohoni ambazo zingeweza kuwafanya watawale baraka za mwili. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Paulo baada ya kutambua baraka za Mungu alizotubariki nazo, baada ya kutambua ustawi ambao Mungu ametutengenezea katika roho zetu, katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu, alibaki na mtukuza Mungu. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, katika Waefeso, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki katika baraka zote za rohoni, katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Ndani yake Kristo Yesu. Ndani yake Kristo Yesu. Package au kifurushi cha baraka, kifurushi cha ustawi, kifurushi cha mafanikio ya rohoni na mwilini kiko ndani ya Yesu Kristo. Kiko ndani ya Yesu Kristo. Kiko ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana jipange vizuri huko rohoni. Jipange vizuri huko rohoni. Ndio maana anasema hata sehemu zingine anasema ametutoa mavumbini, akatuketisha na wakuu. Ametutoa mavumbini akatuketisha na nani? Na wakuu. Baada ya mtu kutambua kwamba Mungu ametubariki kwa baraka zote za rohoni, sio atatubariki. Waefeso wanasema sio atatubariki. Paulo anasema namshukuru Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki. Tayari tumebarikiwa sisi. Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho.
Ndani yake Kristo Yesu. Ndani yake Kristo Yesu. Ndio maana Waefeso hiyo sura hiyo ya 3 mstari ule wa 4 anasema kwa Waefeso sura hiyo ya 3, sura hiyo ya kwanza, Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 4 anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Alituchagua kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa, ili tuwe watakatifu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Mungu alituchagua zamani sana. Baadaye Mungu akaanza kutuita. Alivyotuchagua akaanza kutuita mmoja mmoja. Ukisoma kwenye ile Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo, unaweza ukaona pale, baada ya kutuchagua akaanza kutuita moja moja. Angalia Timotheo wa pili sura ile ya kwanza na mstari wa 9, mstari muhimu sana. Anasema, labda nianzie wa 8, lakini nataka sana ule wa 9. Anasema, basi usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu. Angalia mstari wa 9, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu. Alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Alituita sisi, sio kwa kadiri ya matendo yetu matakatifu sisi, isipokuwa anasema kwa kadiri ya neema yake yeye. Anasema pale kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Manake neema ya Mungu imebeba makusudi, na yale makusudi ndiyo yaliyokuita ndani ya Kristo. Yale makusudi yake na makusudi ya neema yake ndiyo yaliyokuita Tony ndani ya Yesu Kristo. Yale makusudi yake na makusudi ya neema yake ndiyo yaliyoita mimi yakaniweka ndani ya Yesu Kristo. Sio kwa uzuri wetu. Makusudi ya neema yake ndiyo alituchagua, alafu akaanza kutuita. Kwa mfano mzuri, labda niseme namna hii. Ukiangalia rais wetu Magufuli, kwenye akili yake anakaa, anapanga, anachagua mawaziri wake atakaofanya nao kazi, anawachagua. Anasema sijui wizara ya fedha fulani, wizara sijui ya nini, anaweka fulani. Akishapanga namna ile, hao watu hawajui kwamba wamechaguliwa, lakini yeye amewachagua kwa sababu anayo makusudi ya kuwachagua. Anataka waje wafanye vitu fulani fulani kwenye serikali yake, japo wao hawajui. Kwa hiyo baada ya kuwachagua sasa, anaanza kuwaita mmoja mmoja. Waziri wa fedha sijui nani bin fulani, nimekuchagua kuwa waziri wa fedha, utakaa hapo. Makusudi ya rais ndiyo yaliyomuita na kumweka kwenye wizara ya fedha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo makusudi ya neema ya Mungu ndiyo yaliyokutoa ndani mahali uliko yakakuingiza ndani ya Yesu Kristo. Makusudi ya neema ya Mungu ndiyo yaliyokutoa Mama Alex huko uliko yakakuweka ndani ya Yesu Kristo. Ni makusudi ya Mungu, makusudi ya neema yake. Kwa hiyo siku zote hata unapoamua kuomba mbele za Bwana, unaweza ukamwambia Bwana, nakushukuru kwa sababu uliniita, sio kwa sababu ya uzuri wa matendo yangu. Uliona kwa kweli
Nilikuwa na matendo maovu, nilikuwa na matendo machafu mbele zako, lakini makusudi yako wewe na makusudi ya neema yako ndiyo yaliyonitoa miongoni mwa vijana wengi, ndiyo yaliyonitoa katikati ya Watanzania na kuniweka ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu kiko kitu unachotaka nifanye kwenye maisha yangu, kiko kitu unachotaka nitumikie, liko jambo unalotaka nilifanye. Ndio maana hukuniacha huko na huko, ulinichagua, na baada ya kunichagua neema yako iliniita niingie, nami nikaitika. Oh Bwana, nakushukuru. Kwani ni Watanzania wote tumekuwa mawaziri sisi? Rais amewachagua tu, amewachagua aliweza kuwachagua, si ndio? Ameweza kuwachagua aliyowachagua. Na Mungu anaita mmoja baada ya mwingine, aliyowachagua anaita mmoja baada ya mwingine. Sasa kwenye mfano niliokupa ni mfano wa kibinadamu ambao haujitoshelezi, kwa sababu rais hawezi kuchagua Watanzania wote kuwa mawaziri, hawezi, kwa sababu kuna limitation. Lakini Mungu amechagua kila aliyeko huku duniani kwa ajili ya makusudi yake. Kila aliyezaliwa na mwanamke Mungu amemchagua. Swala la kuitika wito ni la kwako. Ndio maana kama mnafuatilia, kuna mtu alichaguliwa kuwa mkuu wa wilaya na rais, akaitika wito, akaenda kwenye kazi ya ukuu wa wilaya. Alipokaa akaona, akamwambia Bwana, nakurudishia kazi yako. Akatoka kwenye ukuu wa wilaya akaenda zake kufanya biashara. Una uhuru wa kukubali huo wito au kukataa. Na ndio maana Mungu anapoita leo hii, wako vijana Mungu anawaita wanakataa wito wa Mungu. Wako wakina baba Mungu anawaita wanakataa wito wa Mungu. Wako wakina mama Mungu anawaita wanakataa wito wa Mungu. Lakini wapo wakina mama walioitikia wito wa Mungu. Wapo vijana walioitikia wito wa Mungu. Wapo wakina baba walioitikia wito wa Mungu, kwa sababu wanajua ni makusudi ya neema yake ndiyo yametuita tuingie katika Kristo Yesu, kwa sababu liko jambo, liko kusudi